Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Leonard Akwilapo ametoa wiki mbili kwa Wakala wa Majengo Tanzania TBA kuhakikisha wanamaliza ukarabati wa shule za sekondari zilizo chini ya usimamizi ambazo ni Jangwani na Azania za Dar es Salaam pamoja na Milambo ya Tabora ili wanafunzi waweze kurudi shule na kuendelea na masomo. Katibu Mkuu amesema hayo jijini Dar es Salaam mbele ya waandishi wa habari na kuweka bayana kuwa kwa sasa wanafunzi wapo likizo ambapo wanatakiwa kurejea Januari 8, lakini wanalazimika kuongeza wiki mbili za likizo kwa wanafunzi hadi ukarabati ukamilike. Upendo Michael anatuarifu zaidi.
Hii ni shule ya Jangwani Sekondari ambapo leo Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Leonard Akwilapo amefika hapa. Kubwa ni kukagua ukarabati ambao unaendelea katika shule hizi ambapo fedha zilitolewa mwaka jana na serikali, lakini pia hii ilikuwa ni kwa ajili ya kukarabati shule tano kongwe za serikali, Jangwani ikiwa ni miongoni. Lakini amefika hapa na kusema kwamba bado hajaridhishwa na utendaji kazi ambao unaendelea hapa, hali ambayo imemlazimu kuongeza takriban wiki mbili za wanafunzi kuendelea kukaa nyumbani hadi pale ambapo ukarabati huu utakamilika.
Baada ya kushauriana na wenzetu Ofisi ya Rais TAMISEMI, tumekubaliana kwamba tutaahirisha kuanza kwa masomo kwa muhula huu wa kwanza kwa shule tatu: shule hii ya Jangwani, shule ya Azania na shule ya Milambo. Shule tatu. Kwa hiyo kwa shule hizi tatu muhula wa kwanza huu utaanza tarehe 22 Januari mwaka huu. Kwa hiyo tunatoa wiki mbili. Ratiba za masomo katika shule hizi zitarekebishwa ili hizi wiki mbili ziweze kufidiwa kwa namna ambayo mamlaka zitakavyoona inafaa.
Ikumbuke kwamba Wakala wa Majengo Tanzania TBA ndio walipewa tenda ya kukarabati shule hizi ikiwa Jangwani pamoja na Azania. Wameweka bayana changamoto ambazo zimejitokeza na kushindwa kumaliza kazi hii kwa wakati.
Scope ya kazi ambayo ilikuwa imeainishwa kwenye BOQ ama mkataba kuongezeka, kwa maana kwamba kulikuwa kuna kazi nyingi ambazo zilikuwa zinatakiwa zifanyike kwanza ili ziweze kuruhusu kazi nyingine.
Serikali imesema kwamba ipo katika mpango wa kuendelea kukarabati shule kongwe, lakini pia na zile ambazo si kongwe. Hadi sasa imepanga kukarabati shule 89 kongwe za serikali. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Upendo Michael, Azam News.